Sana, especially inapokuja logistic supply chain in totality, kutokana na kwamba WFP wamekuwa na uzoefu sana duniani wa kusambaza humanitarian needs kwa watu mbalimbali, ukichukulia hapa Middle East, lakini na duniani kote. Kwa hiyo tunajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwao. Kutokana na ushirikiano huu tunapata knowledge sisi kama TRC namna ya kuhandle, kwa sababu ujenzi wa reli ni jambo jingine, lakini kujua ile logistic supply chain nzima, kuweza kuchukua mzigo kutoka point A na inapitia kote mpaka point B, ni kuna skills na uzoefu fulani ambao unatakiwa. Kwa hiyo wenzetu hapo tulikuwa tukijifunza sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri, wenzetu wa WFP katika ku upgrade our partnership imefikia sehemu kwamba wakajicommit, ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi wakatoa dola 600,000 kwa ajili ya kufanyia rehabilitation au kutengeneza mabehewa ambayo tulikuwa tumeshayaacha kwa muda mrefu. Na hiyo walifanya kwa sababu kutokana na nature ya huduma zao hawezi kusema kwamba wanataka mzigo wao usafirishwe leo wakasema usubirie siku 7 au siku 20, kwa sababu ni humanitarian kwa ajili ya crisis sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wanahitaji wakihitaji leo, wanahitaji wapate leo. Kwa hiyo wakasema kwamba ili kuweza kusaidia hilo wakajitolea ku rehabilitate mabehewa 40 ambayo yanafanya kazi, na leo utakaposhuka hapo utaflag train ambayo inaenda Kongo kwa ajili ya kazi iliyokuwepo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Waziri, nilikugusia hapo na ukasema hivi vya kawaida ilivyotakiwa, ni kwamba kabla hatujaanza nao tulikuwa tuna handle mizigo lakini kwa parts, kwamba bandari wakishakuja wana handle kivyao, TRC tuna handle kivyetu, Marine Service na wenyewe wana handle kivyao, naenda Uganda leo naenda handle kivyao. Kwa hiyo maana yake mteja sasa atakiwa deal na watu watano au sita hapo katikati. Lakini badala yake tukaja na hiyo intermodal ambayo zamani kweli kwa kweli ilikuwepo, ni kuirudisha. Kwa maana sasa hivi WFP wanadili na TRC peke yake, na mzigo unaenda all the way mpaka Kampala, alafu kutoka pale unaingia kwenye truck kwenda South Sudan. Ni kitu ambacho kwa kwetu tumejifunza na ni kitu ambacho tutaenda nacho hata kwenye standard gauge, kwamba tunapokuwa kwa mfano mteja anapochukua mzigo wake kutoka bandari ya Dar es Salaam anapeleka sasa Nzega, sisi kazi yetu ni kuorganize hiyo logistics kutoka Dar es Salaam, mtu akutane na mzigo wake Nzega, baadaye tena hapo katikati akaanza kudili na watu